Mera usichoke, pambana nguvu zote utawala.
Mela mtoto wa mfalme. Pasua mtoto wa mfalme. Ni walinzi wa nani ambao wanatoa adhabu bila utaratibu kwa wanaimaya?
Hapana mtabiri wangu, sio walinzi wangu. Kwa siku ya leo sijawatuma kwenda popote.
Sisi mtabiri ndio tulienda kuwazibu wanaimaya. Ni nani alitoa ruhusa hiyo? Tuliagizwa na Pasua mwana mfalme. Pasua mwana mfalme, usiwe na madaraka kama hayo. Sawa? Himaya na utaratibu wake. Mwana himaya akifanya kosa, unamleta kwenye ngome ya kifalme, tunajua tunampa adhabu gani. Sitaki jirudie hii.
Sawa mtabiri wangu, tumekuelewa.
Basi sawa.
Taharuki imayani, madaraka ndo vita yani, ila usiogope, tutawale sote.
Mimi ni Kibuna binti Mtabiri na nimepewa ruksa ya kuongea. Bwana Mponela, nadhani unajua kama kesho ndio siku ya uchaguzi. Kwa hiyo sasa naomba waambie wale wapiga ngoma kesho wahudhurie katika falme yetu.
Mponela, nadhani ujumbe umesikia. Fanya hivyo na uwaambie wanaimaya wote wafike siku ya kesho. Nadhani azima yetu kesho tunaipitisha.
Tutawale sote.
Nini mdogo wangu?
Abe dadangu.
Hivi nasikia ni ya kweli au?
Yepi tena?
Nimesikia umechaguliwa kucheza ngoma katika siku ya uteuzi katika ngoma ya kifalme.
Ni kweli dada yangu, ndio nimeteuliwa.
Wewe mdogo wangu, toka nikujue wewe, umechelea wapi ngoma hiyo?
Ndio safari sasa utaniona.
Haya, umechaguliwa kucheza na nani safari hii?
Safari hii nitacheza na Kibuna binti wa Mtabiri.
Hasa wewe yule unamuweza?
Namuweza ndio.
Ah, tutajionea siku yenyewe.
Sulja Music.
Pasua mwana mfalme, mbona unaonekana mwenye furaha sana siku ya leo?
Ni kweli na furaha kubwa tena kubwa sana. Pasua mwana wa mfalme, nishakuwa mfalme ndani ya himaya hii, na wewe mlinzi wangu ushakuwa mlinzi mkubwa ndani ya himaya hii. Chinja kwanza yuko wapi?
Chinja yupo kwenye majukumu yake mengine.
Furaha yangu na Chinja angewepo hapa, sababu Chinja na wewe ndio mtakuwa walinzi wakubwa ndani ya himaya hii. Na maanisha Pasua mwana wa mfalme ndio mfalme rasmi ndani ya himaya hii, na kesho naapishwa rasmi kuwa mfalme ndani ya himaya hii. Hakuna mlinzi yoyote atakayewasumbua nyinyi, zaidi ya nyinyi ndio mtakuwa wakubwa ndani ya himaya hii. Tunaweza tukaenda kijana wangu.
Wana himaya ya Ngalengale. Na sisi tumefurahi sana. Ile siku tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ndio imefika. Sasa nimuinue Kibuna binti Mtabiri aje kuongea kidogo, alafu tutaendelea.
Wanaimaya Ngalengale.
Wajeule.
Wanaimaya Ngalengale.
Wajeule.
Wanaimaya Ngalengale.
Wajeule.
Wanaimaya, tushukuru tumepata ardhi yenye rutuba na mazao yaliyostawi. Sasa basi, mi sina mengi ya kuongea, namwachia baba yangu atutajie kiongozi wetu.
Tupige makofi Kibuna. Wana himaya Ngalengale.
Wajeule.
Wana himaya Ngalengale.
Wajeule.
Ile siku ndio imefika sasa. Naamini kila mtu anataka kumjua mtawala wa ardhi hii ya Ngalengale. Ardhi ya Ngalengale imekaa muda mwingi na ukimya mwingi, ilikuwa inatafuta mtawala. Nadhani ile siku imefika. Ardhi ya Ngalengale tumejaliwa rutuba na mazao yenye kunawiri, na hata wanaimaya wake ni wavumilivu. Tumevumilia, leo siku imefika. Sasa nimtangaze yule kiongozi wetu wa kutawala ndani ya Ngalengale. Huyu si mwingine Mela, mtoto wa mfalme.
Hapana, haiwezekani Kabili. Mela mwana wa mfalme ndio awe malkia katika himaya yetu? Hapana, Pasua mwana wa mfalme ndio inabidi niwe mfalme ndani ya himaya hii. Haiwezekani leo mwambie Mela ndio atakuwa malkia ndani ya himaya hii. Haiwezekani.
Pasua, kaa chini. Wana himaya Ngalengale. Wana himaya Ngalengale. Msiwe na wasiwasi. Haya tutamaliza kama familia. Ila Malkia binti mfalme ndio kiongozi wetu kwenye himaya hii. Pigeni kelele. Nadhani uteuzi wetu umeisha. Tumeelewana na himaya? Wenye kuvuna wakavune, wenye kufanya mambo yao mengine wakafanye, sawa? Haya.
Mela usichoke, pambana nguvu zote, utawala ni mbaya. Usiogope chochote, we shupavu kwetu sote, utang'ara, yatakuwa sawa. Taharuki imayani, madaraka ndo vita yani, ila usiogope, tutawale sote. Pasuana utamani, imaya hakuna amani, anauwa wote ili tuusote. Mela mela mal.